Ninakushukuru, ninakuinulia mikono yangu juu, neema ya Mungu Baba. Haleluya. Naomba ufunike macho yako. Mimi sijui kwenye maisha yako unapitia nini. Ishi maisha yako katikati yao. Mimi sijui, subiri kidogo, sijui unaishi na akina nani. Tunapozungumza maisha, huwezi kuepuka maisha ya kuishi na wanadamu. Inaweza ikawa ni ndoa, inaweza ikawa ni wakwe, inaweza ikawa ni mawifi, inaweza ikawa wafanyakazi wenzako, inaweza ikawa mabosi wako, inaweza ikawa watu wako wa chini, inaweza ikawa ni watoto wako. Tayari ni changamoto hizo ndani ya kuishi, na unapambana, unaona inakuharibia malengo, inakuharibia malengo. Mwingine vikwazo vyenu vikubwa sana vya maisha imekuwa namna ya kukaa na mabosi wenu. Mabosi wengine hawaeleweki, lugha zao ni kali, hawaingiliki. Unafanya kazi kwa tabu mpaka unatamani kuacha kazi, lakini unashindwa ufanyeje. Wengine changamoto ulionayo ni wale wako chini yako, inawezekana wafanyakazi wako, mabinti yako wa kazi, kadhalika kadhalika. Lakini mwingine kazi, changamoto kubwa ulionayo ni mawifi zako wanavyokuandama mpaka unakosa, mpaka unasikia kizunguzungu. Mwingine ni ndoa, mwingine ni mfumo fulani wa biashara. Tunahitaji Mungu atupe hekima. Ndio maana tunasema neema ya Mungu yatosha, ni kubwa mno. Neema maana ni uwezesho. Jamani, amina. Tunahitaji uwezesho wa Mungu. Kuna mambo mengine ambayo ni magumu sana. Ujue duniani kuna watu wa aina mbalimbali, watu wanasoma psychology. Kuna aina za watu mbalimbali, kuna choleric, phlegmatic, naona kuna sanguine. Wote sasa kuna watu ambao yani hawanaga jema, always wako kwenye positive, kila jambo wako kwenye negative, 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 kila jambo. Ufanye zuri aone zuri, ukinyamaza shida, ukiongea shida. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Jamani, amina wapendwa. Yaani kila ungefanya, hata unapojitahidi kwa nguvu zako zote, yaani umejitahidi, bado mwenzako alio. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Unaonaje wewe ni mama, unafanya kazi kwa mtu, kila ukijitahidi ukipiga, lakini mwenzako havioni. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Tunahitaji neema ya Mungu peke yake. Amina jamani. Maana tunaishi na wanadamu wenye akili tofauti, mitazamo tofauti. Tunahitaji neema ya Mungu itusaidie. Haleluya jamani. Mambo mengine yanatuondolea kwenye maono, kwenye target. Wengine tumeshaanza kuhama kwenye maono kwa sababu unaoishi nao Yesu sio watu sahihi au watu sahihi, aidha kwenye biashara, aidha kwenye kazi au kwenye mfumo wa maisha. Tunahitaji Mungu atusaidie. Haleluya. Nyosha mikono juu tunapoomba wimbo neema ya Mungu yatosha. Natamani uite hiyo neema ya Mungu. Mimi sijui kwa eneo gani, kila mtu anajua mwenyewe. Tunahitaji neema ya Mungu. Neema maana yake ni uwezesho. Inatuwezesha pale ambapo hatuwezi. Pale ambapo tumechoka, inatuwezesha neema ya Mungu. Bwana akasema neema yangu yatosha. Mungu alimwambia maneno hayo Paulo. Paulo Biblia inasema kwamba alikuwa na mwiba mpaka leo. Yaani theologians wamejitahidi kudig out na kuharibu, hawajaelewa mwiba wake ulikuwa nini. Kila mtu ametoa maoni yake, lakini bado Mungu anamwambia neema yangu inatosha. Kuna miba mingine Mungu haiondoi kwa makusudi, ili baadaye uwe na ushuhuda au usijiinue kama kwa mahali fulani. Mungu anamwambia neema yangu yatosha. Haleluya jamani. Tunamhitaji Mungu atuwezeshe. Mwingine unahitaji neema kwenye afya yako, unahitaji neema kwenye ndoa yako. Yaani mwingine kila principle, kila kanuni zimegoma. Ni neema ya Mungu peke yake.
Ni neema ya Mungu peke yake. Maana ukipata neema ya Mungu itakupa ufunuo. Unapata special revelation, unapata ufunuo maalum wa kushika kwenye ile changamoto yako. Na cha kuomba ni kwamba hiyo changamoto yako isikuangamize, isiharibu ndoto zako, isiharibu maono yako. Mungu akupe ustahimilivu na Mungu akupe uwezo wa kuvuka. Nyamaza, usijibu watu, usifanyeje. Unaweza ukanyamaza bado ukashindwa. Neema ya Mungu peke yake. Neema ya Mungu ni kubwa mno, inauisha roho yangu, ninakusifu na kutukuza, ninakuinulia mikono yangu juu. Neema ya Mungu. Mwambie Bwana, nipe neema yako iniburudishe. Baba, Baba, roho yangu ninakusifu na kushukuru, ninakuinulia mikono yangu. Oh, neema ya Mungu. Bwana akupe neema kwenye ndoa yako, kwenye ubinti wako, kwenye ujana wako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako, kwenye afya yako. Haleluya. Ninakusifu na kutukuza, ninakuinulia mikono yangu. Oh, neema ya Mungu. Haleluya. Ni kubwa mno. Baba, roho yangu ninakusifu. Fuatia maneno haya nyuma yangu. Fuatia nyuma yangu, sema: Ee Mungu wangu, Mungu wa wokovu wangu, Mungu mwenye upendo, Mungu usiye na upendeleo, Mungu ambaye umeahidi, Mungu ambaye umeahidi hautaniacha wala kunipungukia. Ee Mungu wangu, nahitaji neema ya uwezesho ili uwezeshe Bwana kwa akili yangu, kwa ufahamu wangu, kwa uwezo wangu, kwa juhudi yangu. Yapo mambo mengi ambayo Bwana siyawezi. Bwana nishike mkono, Bwana niwezeshe. Neema yako Bwana, neema yako ya uwezesho iniwezeshe, iniwezeshe, ili Bwana siku moja nifie kwako mbinguni. Asante Bwana Yesu, sababu unaniwazia mema, hautaniacha, hautanipungukia. Bwana nisaidie kwenye maeneo mbalimbali ambayo yamenishinda, ambayo yamenishinda kwa ufahamu wangu, kwa juhudi zangu, kwa maarifa yangu, kwa elimu yangu, kwa mbinu zangu, kwa kipimo changu. Baba niwezeshe, Bwana niwezeshe, Bwana niwezeshe. Naomba usimame. Sasa mimi sijui unataka jambo gani, na jambo gani limekuwa kero kwako. Chukua dakika mbili tatu ulitamke hilo jambo. Wewe unalijua na kunyima amani na kunyima usingizi. Wewe unalijua ambao unazuia baraka zako. Sema amina jamani. Sema amina. Naomba ulitamke. Baba, katika jina la Yesu, naomba uombe mwenyewe, mwanamke, mwanaume, kijana na binti. Tamka jambo ambalo linakuumiza.
Mwambie Bwana kuondolee kikwazo, mwambie Bwana kuondolee kikwazo, mwambie Bwana nivushe Jehova, mwambie Bwana nivushe, mwambie Bwana uliyesimama kwa Danieli kwenye tundu la simba, Bwana uliyesimama kwenye tanuru ya moto, mwambie Bwana simama na mimi kama ilivyotokea wewe mtu wa nne kwenye tanuru la moto mkali. Bwana nisimamishe, Bwana nishike mkono, mwambie nisimamishe, mwambie nivushe, mwambie nitetee, mwambie niponye, mwambie niinue. Tamka jambo, wanandoa tamka, mabinti tamka, wamama tamka, wababa tamka, vijana tamka, wafanya biashara, biashara yako ina vikwazo, kazi zako zina vikwazo, uzao wako una vikwazo. Mwambie Jehova, mwambie Bwana, nahitaji neema yako, nahitaji uwezesho, nahitaji uwezesho. Mwambie nimechoka, mwambie nimeshindwa, mwambie nimekata tamaa, ufahamu wangu umefika mwisho. Wana wa Israeli walipofika mwisho, Bwana alionekana akawahurumia, akawatetea. Hata wewe mchana wa leo, mchana wa leo, mchana wa leo, afanye njia kwenye ufahamu wako, kwenye moyo wako, kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye mipango yako. Hallelujah. Ah. Oh. Hallelujah. Wewe tunakuhitaji Jehova, Bwana Mungu wa wokovu wetu, Bwana Mungu msaada wetu. Wewe ni Mungu mfalme wa falme. Kama hujasimama wewe Baba hatuwezi, Baba hatuwezi, Baba hatuwezi. Jehova Nisi, Jehova Shalom, Jehova Shaddai, Baba uliye mtoshelevu, Baba uliye ngao yetu, Baba uliye kimbilio letu, Baba uliye msaada. Oh. Nimesogea. Yeah. Hallelujah. Nimesogea. Chini pako. Hallelujah. Nimesogea. Oh, chini pako. Usiku tena usiache gizani Bwana, msaada wako auoni peke yako Baba ukaane. Bwana mimi kwa maisha yangu.
Kitu kabla hujakaa nikuulize kitu. Mara ya mwisho kucheka ilikuwa lini? Ujue kuna kucheka kwa furaha, kuna kucheka kwa mshangao. Mara ya mwisho kwa kucheka, unajua soma kitabu cha Mwanzo, Mungu alimpa kicheko. He gave her a laughter, alimpa kicheko. Jamani, sawa? Kwa sababu ya surprise Mungu aliyofanyia. Sasa mara ya mwisho wewe kucheka kwa mema ya Mungu, kwa miujiza ya Mungu ilikuwa ni lini? Kuna watu hamjacheka kabisa muda mrefu. Yaani unaamka umenuna, unashinda umenuna, unalala umenuna, unaota umenuna, unaamka umenuna. Ukweli wa Mungu. Kwa sababu ukiamka asubuhi unawaza una sukari, una chumvi, una furaha, una amani, una kicheko. Kwa unalala umenuna, umecheka. Sasa mara ya mwisho wewe kucheka ni lini? Bwana akupe kicheko katika jina la Yesu. Haleluya. Mwingine ukishinda mchana unakuta una mboga, una chumvi, una mafuta, una gesi, mara upigwe kibuti, mara ukasirishane, mara lione pepo hilo cha unalala umenuna. Bwana akupe kicheko katika jina la Yesu. Sasa wangapi mmetabasamu? Yaani mara ya mwisho kutabasamu ilikuwa lini? Wengine hamjatabasamu, mna machozi. Yaani hata ukifa ghafla, hata mwili wako utakuwa umekasirika. Tabasamu. Mwambie mwenzako pokea kicheko katika jina la Yesu. Mwambie pokea tabasamu.